Kuwezesha na namna ya kukitumia.
Weka humu hii kadi yako hiyo.
Kuna kipindi nilikuandikia comment kwenye nani wao nikamwambia wewe kwa hawa unajisumbua wale jamaa. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa natumia dawa za mama mmoja kule Gongo la Mboto Mhaya mmoja. Zilinisaidia kwa kiwango fulani kwa kweli. Yule mama akakubali, tukaenda naye mpaka pale karibu na Ikulu kwa profesa sijui nani yule.
Mm.
Yaani na mwingine anaitwa Dr. Yengi, wala hakutujali kutuambia nini nini, wakanyamaza kimya hivi. Nimekutana naye huko barabarani, ameshastaafu huko Mlimani City, ananiambia kule siko tena, lakini alimkwamisha wala hakumjibu yule mama. Yaani madharau hopeless. Yaani unavyoongea ni kweli, wale watu ile kuambia PhD professor inawafanya kama wanakuwa kama yani ndio basi wamekuwa miungu wa dunia, hopeless kabisa.
Mm. Eh.
Lakini yule mama zile dawa zake ingepeleka kwa watu ambao wana akili, angalau hata kama angegundua kitu hichi wangepata hapo faida fulani.
Mm.
Maana nilikuwa natembea natetemeka naenda hivi, baadaye nikashangaa nimefufuka kama kinyonga aliyemaliza kulewa, lakini hakujali kumjibu hata yule bibi.
Mm. Mm. Wale wako kwa niaba ya kuwatumikia wazungu, sio kulitumikia taifa letu, na ndio maana taifa haliendi mbele. Kazi yao kuwakwamisha watu, kuwahujumu watu.
Au wako kwenye chama, kwenye serikali, wako watu, yani wale wabaya, shetani anaweka wale watu ajabu.
Halo, nzuri, nivumilie, niko kwenye kipimo. Hebu njoo uchukue hela umpe. Niwaambie shilingi ngapi? Mhm. Si ndio hivyo, ndio dunia ilivyo.
Hivi Kenya ulipata mashida kama hapa dokta?
Ya, matatizo yako Tanzania, nchi nyingine kote hakuna tatizo. Watu wana akili. Hapa kuna watu wana matatizo sana. Wasomi hapa akili zao ziko Ulaya.
Tuna amani, tunapendana, lakini tunauana kichini chini huko.
Mm, mm. Ni shilingi ngapi?
25.
Mhm. 20,000 hapa ni mtu anipelekee sasa pale nyumbani ofisini.
Inaenda pale juu.
Mm.
Nipeleka huku na mtu atakuja kuchukua.
Ah, mtu wa bodaboda apeleke tu mara moja.
Hongera kwa ofisi mpya.
Mm?
Hongera kwa ofisi mpya ya Dokta.
Ah,
Niliona ukielezea kwenye YouTube kule, lakini sikufahamu kama ulikuwa uhamie immediately kwa sababu nimeshukia kule, nimeshuka hapa nikaenda kwa mguu mpaka kule nikarudi tena huko.
mm. Eh,
Baada ya kuambiwa mmehama.
tuko hapa.
Ningekuwa nafanya kazi kama zamani, hata mimi ningeweka mkono wangu hapa, lakini basi tuna muda mrefu sijaweza kufanya kazi.
Eh,
Alafu na pesa zangu tena huko CCM wamenikwamisha wakaniibia kabisa. Bilioni, karibu bilioni.
kwa nini?
Nilishindwa kufuatilia wakati ule Magufuli akiwa madarakani. Kama unafahamu, kuna kipindi Magufuli alisema kwamba mali za chama zilikuwa zimeibiwa nyingi.
Mm.
Akamwita Bashiru akiwa chuo kikuu ndiye alikuja kusimamia jasusi. Ile ripoti ni mimi niliandika on my own cost, gharama zangu zote.
Mm.
Maana niliwaambia mbona mnaombaomba hela wakati chama kina pesa?
Mm.
Hakuniamini, nikamwambia mimi nitaandika alafu mfuatilie. Wakaniambia ndio, nikampelekea polepole. Baada ya kumpelekea haikupita miezi mitatu, unafahamu Magufuli alivyokuwa kwamba ni si mtu wa mzaha.
Mm.
Akagundua, akamuita Bashiru ndio akampa ile kazi ya kufuatilia, akapata ni kweli. Akampa kazi ya katibu mkuu wa CCM. Ni mimi mwenyewe nilisababisha ile.
Mm.
Nikamfuata tena hata Bashiru akaniambia, lo, nafikiri tumekusahau kwenye ufalme wetu. Akuchukua tena step yote. Baada ya muda ndio akatolewa akafanywa. Tangu 2018 nafuatilia, not even a single cent. Sio hiyo tu.
Kuna mashirika mengi yalikuwa yamenyang'anywa nyumba karibu 6 pale Moshi mjini za coffee curing, wamerudisha. Vyama vya ushirika karibu mtu mmoja amelipa 6 billion cash karejesha. Mashamba karibu eka 1000. Mimi sikupata chochote hata senti 5. Na wanajua.